Na bila shaka mtazamaji, lakini tukisonga mbele, ufisadi umetajwa kuwa kizingiti kikubwa cha uongozi bora humu nchini na barani Afrika kwa jumla.
Akizungumza wakati wa kuhitimisha kongamano la chuo cha mafunzo ya uongozi barani Afrika, wajumbe wakiongozwa na rais wa chuo hicho Profesa Kingsley Moghalu walitoa wito wa kudumishwa kwa uhuru wa mahakama ili kutokomeza ufisadi.
Na walitoa wito kwa viongozi barani Afrika kuchukua hatua kabambe za kuimarisha demokrasia ili kukabiliana na migogoro ya kisiasa ya mara kwa mara ambayo inazorotesha maendeleo barani humo.
Our governments must govern in an inclusive way. Do not exclude any groups, ethnic groups, religious groups. These are the kinds of things that breed conflict. And then you must equip yourself and your armed forces to make sure that terrorism is not a threat to the territorial state.
I think accountability can be achieved through the judiciary, because if there's cases of corruption, cases of mismanagement of funds, embezzlement, the only organ in the country that can influence, or rather that can implement the laws that are already in place, is the judiciary.